Jitihada nyingi huko nyuma tuliwekeza sana kwa watoto wa kike, wakati sasa kulingana na mazingira ya sasa na takwimu sasa itahitajika mpango wa awamu ya pili unaokuja wa MTAKUWA, lakini na jitihada za kila mdau, ziwe viongozi wa dini, ziwe wa mashuleni, ziwe jamii, tuwekeze zaidi sana katika kuwalinda watoto wote, hususan wa kiume ambao wako kwenye hatari zaidi kwa mujibu wa takwimu za vitendo vya ulawiti.
BMG pamoja daima.
Ukiangalia Januari mpaka Septemba kwa mwezi, watoto ambao wanafanyiwa vitendo vya kubakwa ni takriban 533 kwa mwezi, na ukiangalia kwa siku ni sawa na watoto on average watoto 18 kwa siku. Upande wa mimba kwa wanafunzi tuna jumla matukio 1115 yaliyoripotiwa. Lakini kwa mwezi ukichukua, ukibadilisha kwa mwezi, ukigawanya kwa miezi 9 ile, utapata kwamba kila mwezi tuna takriban wanafunzi wanaopata ujauzito ni 124 na sawa na watoto 4 kwa siku. Kwa hiyo hali si nzuri, hali ni mbaya, na ukiangalia kwenye eneo la kulawiti unakuta wako kwa mwaka kwa kipindi cha miezi 9 yameripotiwa matukio 1044 ambayo ni sawa na 116 kwa mwezi. Na hapa mbaya sana, mbaya sana. Nasema mbaya sana. Hapa ukiangalia takwimu pale unaona kwamba graph au ile bar upande wa wanaume wavulana me iko juu kuliko ke. Manake nini ujumbe gani tunaupata pale? Vijana wetu, watoto wetu wa kiume pia hawako salama katika hilo eneo. Inawezekana wewe halijakupata lakini limempata jirani, limempata. Kwa hiyo ni vizuri tuangalie namna ya kuchukua jitihada za pamoja katika kuweza kukabiliana na changamoto hizi. Kwa upande wa matukio ya ubakaji au kubakwa watoto, mkoa ambao umeongoza kwa kipindi cha Januari mpaka Septemba ni Mbeya ambao umerekodi matukio 301. Inafuata mkoa wa kipolisi Kinondoni kwa matukio 282. Unafuata mkoa mwingine wa kipolisi Temeke. Dar es Salaam imeingiza mikoa ya kipolisi miwili, 257. Dodoma tupo 250 kwenye kubaka, watoto wamebakwa 250 tangu Januari mpaka kipindi hiki. Na Tanga, nimechukua mikoa mitano tu kwa sababu muda utoshi, tukachukua yote, lakini Tanga wenyewe 245. Kwa hiyo hii ni hali jinsi ilivyo kimikoa katika swala la vitendo vya ubakaji. Ukija kwenye eneo la mimba kwa wanafunzi, mkoa unaoongoza ni Morogoro kwa matukio 114 kwa kipindi cha Januari mpaka Septemba. Mwanza pia umefanana na Morogoro 114. Alafu wamefuata Arusha wana matukio 104. Shinyanga pamoja na jitihada nzuri ambazo wanazifanya, lakini bado kuna changamoto ipo ya mimba za kwa wanafunzi, takriban matukio 93 yameripotiwa, na Mara kwa mikoa ile mitano ambayo nimeichambua kuna matukio 91. Kwa hiyo hii ni hali jinsi ilivyo upande wa eneo la mimba kwa wanafunzi. Lakini ukija kwenye upande wa kulawiti, matukio ya kulawiti mikoa ambayo imeongoza Kinondoni, tukarudi tena. Kuna Mjini Magharibi, kwa sababu taarifa jeshi la polisi zinachukua nchi nzima, kwa maana Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo Mjini Magharibi pia Kinondoni na matukio 128 ya kulawiti, na wanaume au wavulana ambao wamelawitiwa ni 96, wasichana 32. Mjini Magharibi 97 jumla. Alafu tukija Temeke jumla 65, lakini 53 upande wa wavulana na wasichana 12. Alafu kwa upande wa Arusha, Arusha pia tumejitokeza hapa, matukio 64 yameripotiwa ya kulawiti, na wavulana waliolawitiwa kwa kipindi cha miezi 9 mwaka huu ni 53, na upande wa wasichana ni 11. Lakini Kilimanjaro imefunga kazi kwenye eneo la, kwa maana ya kwamba zile top 5 yenyewe na matukio 63 yaliyoripotiwa, 47 upande wa wavulana na 16 upande wa wasichana. Sasa hizi ni takwimu ambazo kwa matukio ambayo yameripotiwa. Tukumbuke hiyo kwamba kuna mengine ambayo pengine yakufikishwa polisi kwa sababu mbalimbali, kwamba kuogopa pengine kuripoti matukio kule kwenye jeshi la polisi, lakini na mazingira jinsi yalivyo kule. Kwa hiyo ndivyo ambavyo hali inaonekana. Nakupa picha kwa maana ya takwimu hizo ujaribu kureflect.
Namna gani unajipanga katika level ulionayo kuweza kuleta impact, kuweza kufanya intervention. Kwa hiyo ona zile takwimu, lakini pia zikupe deni la kuweza kufanya au likupe mpango wa kuweza kufanya wa maksudi wa ku strategize ili kuona namna ya kufanya kuweza kuokoa kizazi chetu.
Afisa maendeleo ya jamii ni mpenzi wa takwimu. Afisa maendeleo ya jamii, kila takwimu ya sekta yoyote lazima aijue, a minimum package ya hiyo takwimu. Hapo ndipo maendeleo yanapoanza. Yaani hayaanzi kwa kusubiri maelekezo ya TAMISEMI na maelekezo ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii na kusikiliza TV viongozi wamesemaje. Yanaanza kichwani kwako, yanakuja kuwa molded, shaped na maelekezo na sera tunazokuletea. Kwa hiyo hapa tuna kazi ya kwenda kufanya, tubadilike.
Lakini ni kazi kubwa iliyofanywa na maafisa maendeleo ya jamii kuieleza jamii ukatili ulikuwepo, na sasa hivi jamii imeona umuhimu wa kufunguka na kusema. Ndio maana tunazisikia taarifa hizi zinazohusiana na masuala ya ukatili katika jamii.
Mnaweza mkaweka conditions kwamba kwa habari ya mtoto kupotea shule, nataka niwe wa kwanza mimi kujua kama afisa maendeleo ya jamii. Unaweka conditions zako, uzuiwe na mtu atakaye kuzuia, si ndio atuambie na kunyimaje wewe hizo taarifa? Au basi mnapewa pengine kuzifanyia kazi inakuwa mtihani. Ili wewe ukishapata hiyo taarifa kila wiki hawa ndio wame drop out. Link na afisa ustawi wa jamii, manake lazima mshirikiane ili afuatilie kwenye nyumba. Watu wakishaona wanafuatiliwa hivyo, na ukafungua sheria ya elimu na sheria ya mtoto kwamba aliyeficha maovu anaofanyiwa mtoto, uwe baba au mama, na wewe unakusanywa ndani. Kuibadilisha hii nchi, mchezo wa watoto kupotea shuleni kwa msaada wa wazazi na walezi utakwisha. Wewe unatangaza tu, unatoa tamko lako, wewe unazuiwa kutoa tamko lako? Mnazuiwa? Au unaandika kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, nasema kwamba nyinyi watu wote ambao shuleni mnaondoka bila utaratibu, walimu watanipa taarifa, nitafuatilia mpaka majumbani kwenu, na nikija huko baba mama na wakusanya wote kwa mujibu wa sheria hii hapa kwenye kijiji chako. It is possible kupitia maendeleo ya jamii kubadilisha mambo mengi, watoto wetu wakawa salama, jamii yetu ikawa salama. Katika changamoto hizi hizi kuna room ya kufanikiwa, na serikali inafanyia kazi kila aina ya changamoto kama nitakavyoeleza hivi karibuni.
Utengenezwe mpango kazi wa kila robo utakao guide maafisa maendeleo angalau mara mbili kwa wiki wawe na community outreach ya lazima angalau, na hapa waende wakutane na makundi ya wanawake waongee nao kuhusu habari za ukatili kama ajenda mahususi tulionayo, uwezeshaji wanawake kiuchumi, malezi pamoja na maendeleo yake ya ujumla. Tuwe na siku 8 kwa mwezi zinazomlazimisha afisa maendeleo yoyote kwenda kwenye jamii